Naomba niangalie. Naona unaumwa. Naona unaumwa na kuna mapepo ambayo anataka yakuue tarehe 7 mwezi wa 6 2019. Ni muda bado kuna miezi mingi, lakini utakuwa kwenye msoto, yatataka yakuue. Nani alizaliwa tarehe mwezi wa pili? Mwezi wa pili. Si ni wewe ndio ulizaliwa mwezi wa pili? Naona wanataka kukua tarehe 7 mwezi wa 6 2019, na ambao ulizaliwa mwezi wa pili. Ha? Nataka nikuombee, nikutoe kwenye hiyo mauti. Naona baba yako bwana simuone. Baba yako yuko wapi? Na mama yake huyu. Naona roho ya mauti imemkamata kabisa na atakufa mwaka kesho kama sijamzuia. Naona sasa? Fire! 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 Chukua peleka pale. Kaka, naona nakuombea utoke kwenye mazingira magumu.
Napokea.
Utatoka kwenye mazingira magumu.
Napokea.
Utatoka. Na naona kwenye moyo wako utakuja kuwa mtu ambaye unafanya biashara.
Napokea. Napokea. Napokea.
Na naona sehemu utakuja kupatia biashara, utakuja kukutana na mtu anajenga nyumba, matofali ya kuchoma, utajenga ile nyumba, baadaye utapata mtaji. Naona unaingia kwenye mambo ya biashara, mambo ya biashara, mambo ya biashara, mambo ya biashara, mambo ya biashara.
Napokea. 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 Napokea.
Mary, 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 nani Mary, Mary, Mary?
Mary ni mdogo wangu, mdogo wangu wa kike.
Ni mdogo wako? Eh?
Mdogo wangu wa kike.
Wa kike, wa kike, Yohana, Yohana, Yohana.
Eh, Yohana ni mdogo wangu, Yohana ni mdogo wangu.
Eh?
Yohana ni mdogo wangu.
Mdogo wako wa kiume. Rimo shanta. Naona katika ulimwengu wa roho, naona mtu ambaye anaanza ana.
Ana ni mdogo wangu, mtoto wa mdogo.
Oye. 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 Naona saa hii nikaona moyo wako umefunguka. Ulipokuwa unapasuka nikashtuka. Lakini niliposhtuka Roho akaniambia usishtuke. Akaniambia shuhudia ninapomwekea. Nilipokuwa naangalia kitu ambacho unawekewa, nikaona umeingiziwa hatima ya maisha yako na ya ndugu zako wote kwa chini.
Napokea.
Eh? Eh? Oh. Naona sasa watu ambao naona level ambayo iko hapa ni tofauti na level ambayo iko hapa. Naona level iko hapa tofauti na level iliyoko kule. Mama, nakuona. Nilikuona nyumbani kama muda sasa, kama miaka 4, 3, 2, 1. Kuna mateso ambayo unapitia nyumbani. Unapata shida. Na unapata wewe mwenyewe unakuona saa nyingine unafanya biashara ndogo ndogo ili upate hela. Mume wako sijui, maana simuoni mume. Simuoni. Ni siku amasatasia hapa. Ndio maana namuona wani namwambia simuoni, yuko mwenyewe. Mume hamuna, anaona anateseka mwenyewe, miaka sasa inakatika. Mungu ananiambia nikuombee na kitu ambacho utaenda kupata. Naona jina ambalo linaanza J, C J, Johnny, nani huyo? Ni mdogo wako yuko wapi?
Yupo mjini anaendesha
Ni Mungu ananiambia mume wako atakaye kuoa jina lake linaanza J. Joseph. Oi, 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 oi. Mama,
Dadi.
Wanatoka kia.
Ndio.
Nikaona wanachukua nyota yako, na walikuja wakakaa kwenye jiwe karibia na lango la kwanza la kuingilia.
Nisaidie dadi. Nisaidie dadi.
Wakakaa pale, walipokaa wakatega mtego, wakaja vijana ambao ni wa kwanza, ulikuwa unaendesha baiskeli, nikaona unateremka na baiskeli, nikaona umekaa karibu na jiwe.
Nisaidie baba.
Nikaona wakati unakaa ukakaa, ile alama aliyoweka kama ya mchubuko, kuna kitu ambayo ilichubuka. Naona kitu ambayo imechubuka. Nikaona wakati wamechubua, ukaja ukakaa pale, ukalipokaa ukaacha nyota, wakaja baadaye jioni wakachukua.
Nisaidie baba, nisaidie dadi.
Na ukawa unapiga kazi, unapiga kazi, unapiga kazi, lakini hapana hela.
Ni kweli baba, na niombee dadi.
Nataka nikuombee. Na wakati nakuombea utarudisha nyota yako. Nyota yako itakuja juu yako.
Asante baba. Asante baba.
Utaenda, utaenda, utaenda. Kuna kitu ambacho utaenda kutokea kama promotion.
Asante.
Itatokea promotion. Maana sikuoni ukichimba, lakini naona jiwe.
Napokea baba.
Lakini kuna jiwe ambayo itaangukia mkononi mwako ambaye haipungui milioni 2 mpaka 5. Weka sensi. Dada, nisikilize. Nakuona katika ulimwengu wa roho. Nikakusoma. Ndio maana nakusomea ramani. Nikakuona. Nikaona njia ambayo ina msongo ambao unapita. Nilipoona kwenye ile msongo, nikakuona unataka kitu fulani. Nikamwona kuna mtu ambaye alikuwa anataka akuchumbie. Nikaona naongea na wewe, naongea na wewe. Na alikuwa anakushawishi muende mahali ili mtoke pale muende mahali. Lakini ilikuwa kuna kitu ambacho unakuambia usiende, usiende. Nilipokuangalia ukakataa, nikaona unasema nataka kusoma. Naona chuo. Chuo.
Ndio baba.
Umeenda chuo?
Ndio baba.
Kaparasa kapararia kaparo. Naona wakati unasema siende kule, nikaona unasema chuo chuo, lakini ilikuwa kama kuna hali fulani ya ada inasumbua. Nikaona inasumbua. Nikamwangalia mzazi wako hamna. Nikaangalia mzazi wako mwingine hamna, lakini alikuwa anajitahidi. Nikaangalia katika mambo ya roho, nikafungua macho kwa upana ule pazia nilipopeleka hivi na upande huu, nikaona njia, utasoma. Nikaona utasoma. Na utasoma utamaliza. Utasoma utamaliza. Utasoma utamaliza. Namuona mtu ambaye anaitwa Naishie. Nikamwona mwingine anaitwa Naishie, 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 na Mnyaki, na Mnyaki, na Mnyaki. Nilipoangalia wakaja usiku na nzi. Na yule nzi waliwekwa kwenye maziwa, wakakunywesha kwenye ndoto, na kuna nzi yuko hapa. Kuna kitu iko hapa. Unasikia kitu hapa.
Ndio.
Inafanyaje?
Yaani nasikia sana, naomba nasikia ni kukohoa.
Kukohoa. Anafunguliwa, anafunguliwa. Mlango wa chuo, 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 mlango wa chuo. We, we. Hizo alisha utoke sasa. Kuanzia sasa hivi. Mama, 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 wewe ni Marusha. Wewe ni Marusha?
Eh, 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 ndio, ndio.
Eh? Eh, no. Wewe ni Marusha? Ndio. Umetoka Kokora.
Eh, iko Kiteto.
Mume wako yuko wapi? Kiteto.
Eh, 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 na kesi nimemaliza miaka 10 kesi kila siku, kila siku, kila siku nikikao nani.
Kiteto. Ana wake watatu. Watatu. Okay, naona katika ulimwengu wa roho. Naona kesi. Kesi ya kesi. Kesi kila siku. Wewe ndio unasimamia. Wewe ndio unasimamia.
Eh,
Naona mtu ambaye anakufa, kijana.
eh, eh.
Nani alikufa? Nani alikufa?
Mtoto wangu wawili wawili, eh,
Ni mtoto wako wa pili. Wawili. Naona mtu alikufa. Na nikaona ile mauti inataka kuja tena, kuja tena.
bado,
Kuna mtu ambaye anakuja ataumwa anataka kufa tena.
eh, saidia baba, saidia, saidia, eh, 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 mtoto nani aje shemeji yangu, eh, eh,
Oh, oi, oi, oi. Ngoja nikwambie. Unamjua Lamunyak? Lomunyak. Lomunyak. Unamjua eh? Ya shemeji yako ambao wako kwenye hiyo ushawishi wa kesi. Kaparasa Naona watu kama 10 ambao kwa chini chini wameshirikiana hiyo kesi. Naona Sanare. Sanare. Naona Sanare. Naona Sanare.
Sana.
Okay, nataka nikuombee. Nataka nikuombee. Hiyo shida, hiyo kesi. Na naweza nikakutajia majina yote ya watu. Lakini ngoja niachie wawili. Nataka sasa hivi sambaratisha hiyo kesi. Hiyo nguzo, hiyo kesi itaisha. Nasambaratisha hiyo nguzo, hiyo kesi. Na leo nakupa nyota tatu ambao utaenda kusimama popote na hiyo kesi itaenda kuisha. Kuna watu walikufa nyumbani kwenu na naona hiyo pepo imekaa kwenye macho.
Nisaidie baba.
Mama yako yuko wapi?
Nisaidie baba.
Mbona simuoni haraka?
Yupo nyumbani.
Anafanya nini nyumbani?
Kuna kazi anafanya.
Wewe mbona usomi?
Sisomi, nimeolewa.
Umeolewa? Wakati Mungu ananionyesha ungetakiwa usome, akaniambia mwambie wewe kwa nini usomi? Kwa nini usomi? Ilitokea nini mpaka ukatoka?
Ulikuwa kuna matatizo nyumbani ya ada ya shule mpaka nikaacha.
Mpaka ukaachika. Nikaona katika ulimwengu wa roho kuna kitu ambayo imeingia, lakini naona wewe kuna kitu ya Mungu iko ndani yako. Baadaye utakuwa mtu muombaji sana.
Nisaidie baba.
Utakuja kuwa mtu ambaye ni muombaji. Lakini kuna kitu ambacho natakiwa nifukuze.
Nisaidie baba.
Na hiyo kitu iko kwenye macho.
Nisaidie baba.
Hiyo kitu iko kwenye macho.
Nisaidie baba.
Hiyo kitu iko kwenye macho.
Edina.
Edila
Edina ni mke mwenzangu.
ni mke mwenzako. Mliolewa wote?
Ndio.
Wa baba tofauti au baba moja?
Wa baba tofauti tofauti, na mdogo wake.
Tofauti tofauti. Okay. Naona kuna kitu yuko kama nyoka kwenye tumbo.
Nisaidie baba.
Na hiyo kitu iko kwa Edela.
Edina.
Naona iko kwenye tumbo na iko kwenye tumbo lako.
Nisaidie baba.
Nikaangalia ilipitia kwenye macho wakati mnataka kuolewa, kwa sababu hamkuolewa kwa sababu ya kuoa. Kuna roho fulani ambayo ilikuwa imeambatana kwenye kuoa. Na hiyo roho ilikuwa kwenu.
Nisaidie baba. Nisaidie baba.
Na hiyo roho itakuja kusababisha baadaye mnaachana, alafu wewe unaanza tena maisha mengine.
Nisaidie baba.
Nataka nikuombee nikutolee huyo nyoka.
Nisaidie baba.
Na baada ya huyo nyoka niachilie Roho Mtakatifu akae ndani yako, ambaye ataenda kuunganisha moja kwa moja ili usije ukateseka kama ulivyoteseka shuleni.
Sawa baba.
Wai! Haya, haya, haya nyoka, angalia huyo nyoka anatoka. Angalia anatoka, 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 angalia anatoka. Haya, toka, toka, toka. Haya, toka. Toka haraka. Toka haraka. Toka haraka. Naona anatoka. Naona anatoka. Naona anatoka. Naona anatoka. Naona anatoka. Ninamuondoa huko. Amen. Mnyanyue. Kuna kitu ameniambia. Niseme kitu ambacho ameniambia. Niseme kitu ambacho ameniambia. Dada, naona kuna roho ambayo ilikufisia. Hiyo roho naona kama kubaka. Hiyo roho naona kama kuna kitu ambacho ilisema katika si kitu ambacho hukupenda. Na imekuja mpaka kwenye akili yako, iko mpaka leo. Na ndio hii hapa. Naona hii hapo. Hii hapo tu. Hii hapo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Angalia kafua kabutura. Anaweza kafua kabutura. Angalia tu. Angalia tu. Angalia tu. Angalia tu. Maana ilimtouch, ilimpei, ilimpei, ilimpei mpaka kwenye kichwa ipo. Mpaka kwenye kichwa ipo. Mpaka kwenye kichwa ipo. Jamani, angalia tu, angalia kinachotokea. Angalia kinachotokea. Hakuamini, hakuamini. Ah! Oh, na kuweka huru dakika moja tayari. Haya, nije kwa nani? Nije kwa nani?
Kweli baba.
Nikaona wakati kichwa inazikwa inakuwa haujui ufanye nini tena.
Ni kweli baba.
Mpaka sasa hivi mambo yako yameharibika, hakuna kitu ambacho kinaenda sawa sawa.
Ni kweli, hiyo ni kweli unasema.
Namuona mtu ambaye anaitwa Martin. Martin wa zamani. Unamjua Martin?
Ndio, ndio na.
Unamjua Steven?
Ndio. Zamani tulikuwa nao Mererani.
Mlikuwa nao Mererani zamani.
Ndio.
Tabiri, tabiri, tabiri baba.
Naona maisha yako yaliharibika muda, ndio maana zamani kabisa.
Sasa Tulikuwa tunaishi nao nyumba moja.
Lakini Alihusika na watu. Ilikuwa mnaishi na nani?
Saa hao na wakina Martini, lakini chumba mbalimbali. Saa 11 lazima wanigongee chumba changu mimi.
Jamani mimi, wewe nimewahi kuja kwako?
Na ni kweli kabisa baba.
Umewahi kuja kwangu?
Hapana.
Unajua mimi naishi wapi?
Sijui kabisa.
Mimi nimewahi kuja kwako?
Hapana.
Unaishi wapi?
Naishi Bullet madukani hapa Arusha.
Sijui huko hata mimi.
Baba,
Sasa mimi najuaje, nabii najuaje ya kwamba naona mahali chanzo source ya matatizo ilianzia muda Steve Martin, najuaje?
ni kweli baba.
Eh? Walikuwa wanatumia nyota yako.
Hayo ni
Kwa hiyo anakuja ukiwa kitandani, wanachukua nyota wanaondoka.
nilihisi
Na baada yake wewe ukija kuondoka hauna nyota ya kufanikiwa.
hiyo ni kweli baba.
Ulihisi nini?
Naamini baba.
Ulihisi nini?
Mimi nilihisi kwamba hao watu kwani saa 11 wanigongee hodi nyumbani.
Kama unikubali mimi ni nabii, mimi najikubali sasa. Dada, hakika haki ya Mungu. Naona mwaka kesho. Mwaka kesho naona kitu ambacho moyo wako umeandika. Imeandika nyumba haina selfu. Na utaenda kuopata hiyo nyumba kesho kweli kweli. Unaenda kutoka kwenye nyumba ya kupanga. Unatoka kwenye nyumba ya kupanga. Unatoka kwenye nyumba ya kupanga. My God.